Mwandishi chipukizi, kusema la kweli, inakuwa si rahisi sana mswada wako kupokelewa kwa sababu hajulikani ulichokiandika, na wale wachapishaji na wafanyabiashara wanataka watoholeshe kitabu wauze. Lakini hatimaye kilichapishwa kitabu na Mkuki na Nyota. Nashukuru Mungu, Mkuki na Nyota aliniamini na akaweza kuchukua mswada wangu akaupitia na akakubali kuuchapisha, na hatimaye mswada ukatoka. Na Mwalimu Ali tena alirudi baada ya miaka yote hiyo, alirudi tena akanambia kuhusiana na mashindano ya Mabati Cornell, akanishauri nishiriki. Hata hivyo sikuwa na uwezo mkubwa wa kujiamini kwamba ni mwandishi magwiji na kazi yangu itaweza kuonekana, angalau ikaonekana, lakini yeye pia akanitia moyo, nikaweza kushiriki na alhamdulillah Mungu akanisimamia, nikaweza kutokea mshindi wa kwanza katika mashindano hayo ya Mabati Cornell. Na baada ya hapo, baada ya kuhamasisha wa Mungu Hakopeshi, nikaona kwamba nimeweza na nashukuru Bwana Walter Bgoya wa Mkuki na Nyota, naye alinipa nguvu ya kuweza kuendelea kuandika zaidi. Baada ya hapo nikajifunza kuandika tamthilia, nikajifunza kuandika riwaya pamoja na hadithi za watoto. Nina miswada mingi sana, lakini kuchapisha nimechapisha 8 pamoja na Mungu Hakopeshwi, na mswada wangu wa tatu wa uliokamilika nimelichungulia Kaburi ambao bado haujachapishwa, lakini na hadithi nyingi fupi pamoja na hadithi za watoto pamoja na tamthilia. Asante.
Sana Bi Zainab, na bila shaka wasikilizaji na watazamaji wamekusikia. Umemtaja Mwalimu Ali Mwalimu kwamba yeye ndiyo aliyesaidia katika hatua zote za utunzi wa kitabu chako. Kama ambavyo sisi tunajua, yeye pia ni miongoni mwa magwiji wa utungaji wa vitabu na uandishi. Bwana Mwalimu Ali, tunafahamu kwamba kitabu chako cha Mazonge miongoni mwa vitabu vingi ambavyo umetunga, Mpunga na Pweza, Kima Mwekundu, na uwajibikaji, ubaya wa rushwa, upendeleo, ulanguzi, ubaguzi, umuhimu wa kuwatumia vizuri wasomi. Katika uzoefu wako, mambo haya umeyamulikaje katika jamii yetu ya hivi sasa? Karibu.
Asalamu alaikum. Mwenzangu kasema yeye ni mwandishi chipukizi ambayo ni sawa sawa. Sasa anakwenda kuwa tauni, na mie ni mwandishi botea. Unajua botea? Ile tawi lilota lile. Kabla ya kujibu swali, labda na mimi niseme uzoefu wangu kidogo, alafu nitajibu swali. Mimi nilianza Shakima, ndio mtanzi wa mwanzo katika magazeti ya Mzalendo na Mfanyakazi na Uhuru. Katika ile miaka ya 80 ilikuwa ndio magazeti nadhani pekee maarufu, na nilianza kutunga nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baadaye mwaka 1997 mimi na wenzangu tukatunga kitabu kinaitwa Malaika Wapya cha mashairi. Mule lina inapapatuka, Mwakwaja mwasema nini, sokomoko baharini. Nafikiri wanafunzi wanapiga makofi, wanakumbuka hayo mashairi, kwa sababu ile kitabu mpaka leo kipo. Baada ya hapo nikapata mafunzo kidogo ya uandishi wa vitabu vya watoto, nikaandika vitabu vya watoto zaidi ya 13. Katika vitabu hivyo kuna utenzi wa kunguru. Msikia kunguru kusoma utenzi? Kwenye kuna sungura na mbweha, kuna sungura na samaki, kuna safari ya Hamadi, Una majigambo ya protini na wenzake na kadhalika. Lakini baadaye pia sikutosheka na kuandika vitabu vya watoto na mashairi tu, nikaandika na tamthilia. Tamthilia yangu ya mwanzo inaitwa Mazonge, ambayo ndio hiyo nataka kujibu swali na nitajibu. Lakini baadaye nikaandika na riwaya inaitwa Darasa, inahusu masuala haya ambayo nilijifunza na haiandikwi sana. Ni riwaya ya kisayansi, kwa kizungu inaitwa science fiction. Na nilipolipeleka kwa wahariri wangu wakasema hujapatia vizuri, kwa hiyo iite riwaya ya majaribio ya kisayansi, ambao ni utanzu huu bado haujafanyiwa kazi. Waandishi wengi hawaja uandika hapa Tanzania, ni waandishi wachache sana waliojaribu. Lakini pia nikasonga mbele kidogo.
Sana, lakini kutokana na muda naomba tufupishe kidogo ili tutoe nafasi ya.
Ndio. Basi sikufahamu vizuri, uzoefu unakuwa mkubwa kidogo. Basi niufupishe uzoefu wangu najibu hili swali la Mazonge. Nilipoandika Mazonge, niliangalia jamii za Zanzibar na jamii za Kiafrika, nikagundua kuna mambo ambayo hayendi vizuri katika jamii, na nikasema wacha niandike ili jamii yafahamu. Kwanza, rushwa. Wakati huo rushwa ilikuwa imeota ya wasomi. Nikagundua kwamba katika Afrika wasomi hawajatumika vizuri, na kuna wakati ndani ya Afrika ambapo wasomi hawapati nafasi zao kama wasomi. Na katika nchi inawezekana sio Zanzibar wala sio Tanzania, katika nchi nyingine ilikuwa kila ukiwa msomi basi ndio unapigwa nyundo na unafanywa namna ya kwamba usionekane ukaonyesha ule utaalamu wako. Kwa hiyo nikaandika kwamba wasomi wapewe nafasi zao, na kuna wakati wasomi wengi walikuwa wanatoroka nchi, badala wanasomeshwa na nchi halafu wao wanatoroka, badala ya kuisaidia taaluma yao katika nchi yao, wakawa wanakwenda nchi za nje. Nikasema hili bora niliandike. Na katika hiyo tamthilia inaonyesha kwamba wahusika fulani wanawashawishi wasomi kwamba nyumbani, nyumbani, murudi nyumbani, msiondoke. Kingine ilikuwa tatizo la kilimo. Kuna wakati katika Afrika wataalamu wazuri sana wa kilimo walikuwa wanabakia mijini. Mtaalamu wa kilimo lakini yuko mjini na pikipiki na nyumba nzuri, kule mashamba hafiki kabisa, wakati watu wanaosubiri ule. Nikaandika. Nimeandika pia nafasi ya wanawake. Wanawake walikuwa hawapewi nafasi ya kusema. Mimi nimeandika humo kwamba hili ni tatizo na wanawake wana nafasi yao katika kusema. Alafu kuna suala la uchaguzi wa taaluma. Hapo kale ilikuwa unatakiwa wewe uende katika taaluma ambayo umepangiwa na sio katika taaluma ambayo unataka wewe. Hilo pia nimeliandika kwamba watu wachague taaluma kwa interest zao badala ya kulazimishwa kwamba wewe lazima ukasomee sheria, wewe lazima ukasomee, aende katika mrengo huo. Kwa hiyo kwa ufupi, kufupisha muda, hayo ndiyo ambayo nimeandika kwenye kitabu hicho cha Mazonge. Asante sana.
Asante sana Mwalimu Ali, na kuonesha hivyo kwamba wewe ni mtunzi na vitabu vyako vinasomeshwa katika skuli mbalimbali. Wanafunzi wengi hapa walipoona jina wakaanza kujiuliza yuko wapi kwenye vitabu pale, lakini ulipoanza kuzungumza umesikia makofi yaliyopigwa baada ya kutaja moja ya vitabu vyako. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanafunzi wako hapa na Ali Hilali, kuna vitabu vingi ambavyo umetunga ikiwemo Akili Mbili, Wimbi la Utata, Safari Yangu na Mmeza Pupa, ambacho kitabu hichi kimepata tuzo mwaka 2017.
Hebu tupe uzoefu wako mfupi sana kwa muhtasari, na halafu unadhani tunzo ile umeifikiriaje?
Assalamu alaikum warahmatullah. Nashukuru kwa nafasi hii. Suala la uzoefu katika utunzi kwa mukhtasar, mimi nilianza kulitumia jukwaa la mtandao wa kijamii. Sijui kuwa naweza kuandika halafu kazi yangu ikasomwa na kukubalika. Wanaokumbuka wanaofuatilia miaka ya 2009, mimi niko IFM nasomea mambo ya fedha, nilikuwa nishaanza huko nyuma kuandika mashairi, lakini riwaya sijaanza kuandika. Ila katika kusoma kupitia pitia nilivutwa na hadithi moja nilivutiwa ya kwenye Facebook, na ile ikanihamasisha mimi kuandika. Kwa mimi nikawa naandika kwenye Facebook Wimbi la Utata. Wakati huo naandika hadithi yangu, natoa sehemu na katisha, maana nilikuwa na si kila siku ya Jumatano naandika. Kwa wale wafuatiliaji waliokuwa.